Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amewataka wawekezaji na wadau wa sekta ya afya kuweka kasi kwenye ujenzi wa viwanda vya dawa ili kuliwezesha taifa kuzalisha dawa zake na kupunguza idadi ya manunuzi ya dawa nje ya nchi. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Mheshimiwa Ummy ameyasema hayo leo kwenye mkutano na wafanyabiashara na wawekezaji wa sekta ya afya waliokutana jijini Dar es Salaam, ambapo wamejadiliana mipango mikakati ya kuhamasisha uwekezaji wa viwanda vya dawa na vifaa tiba nchini, na kusema tayari kampuni 38 zimeonyesha utayari wa kuanza ujenzi wa viwanda hivyo, ambapo utarahisisha upatikanaji wa dawa na vifaa tiba.
Soko lipo. We katika mwaka mmoja tu tumewapa dawa zenye thamani ya bilioni 28, licha ya kwamba ni 60% ya wanacho kizalisha cha mahitaji ya dawa nchi nzima. Kwa wakifikisha 50%, maana yake ile trilioni 1.1 wanaweza kupata hata bilioni 500 tukaziacha ndani ya nchi, na inawezekana kabisa.
Kwa upande wake, Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Charles Mwijage amesema wizara yake ipo tayari kuhakikisha inawapatia maeneo ya uwekezaji wawekezaji hao ambao ni wakombozi katika sekta ya afya, na amewataka viongozi wa ndani ya wizara hiyo kuharakisha vibali vinavyoombwa kwa ajili ya ujenzi wa viwanda hivyo.
Kuna vitu vitatu vya kuangalia. Lazima uangalie teknolojia na lazima uangalie soko. Sasa hawa watu wana soko tayari 1.3 trilioni, mtu akupe nini? Kuna watu wana viwanda wamepewa masharti mazuri, hawana mahali pa kuuza. Sasa hawa tumewapa soko, mtu akupe nini zaidi hapo? Lakini tutakachofanya sisi, tumeanzisha dawati, tutakaa kwamba unaweza kuwa na hiki na kukwamisha, tunakupa hiki. Kwa hiyo ndio hiyo.